Baada ya wewe kuondoka baadaye nini hajakuja kukusumbua hata siku moja kusema nataka urudi?
Akunisumbua na yule mama alishamtafutia mwanamke.
Ah, kwa hiyo mwenyewe naye alikuwa
Mtoto
Yeye yuko wapi sasa hivi mfano?
kipepeo.
Baada ya kuachana alioa, aliolewa
alioa akaacha wiki mbili. Nikajua tu mpwimbwi wa mama. Mama mkwe. Kwa hiyo hata sikutaka kujaji, nilijua tu shughuli ishapita. Huyu mama mkwe tayari kashafanya yake. Kwa hiyo nahisi mpaka sasa hajaona, kwa sababu katikati alimtafutia mwanamke.
na mpaka sasa hivi hajaoa.
Sasa sijui ndio huyo mpaka sasa ndo anaye au ana naye, lakini huyo mwanamke ndio alikuwa mama watoto wake ambaye alizaa naye hao watoto. Habari iliyonikuta mimi
Kwa wewe ulichojifunza kwamba ukikataliwa usilazimishe. Hiyo ndoa haitakuwa na raha.
100%. Mimi nimesema kwanza haina baraka. Mule ndani kila mtu huyu amekasirikia huko amefanya hivi, hamkai sehemu moja, hamcheke mgoe. Yaani akiwepo mama mle ndani hamuongei chochote. Basi utoke tu ujifanye una mapenzi ya kizunguzungu yale, basi darling darling, tutoke twende somewhere tukapate juice nini. Mama mkwe naye anafunga tela.
Mama mkwe yumo na yeye anakuja
Yaani wewe
Kina mama mkwe
kula mishikaki.
huja enjoy hata ndoa. Maanake unajua sifa ya ndoa, unajua hata angalau siku moja moja ule ugali na taulo.
hata kidogo. Si ya
Na ulikuwa bado mdogo mdogo hapo, haujaanza matimbuli yako ya sasa hizi.
ni kipindi kipindi kile nilikuwa napiga matukio shosho, lakini sio zile ngumu kubwa kubwa, yani hivyo kama
Sisi wenye uzoefu wa ndoa unajua tunamsikiliza kwa makini. Pata shida.
na unanielewa vizuri
Okay.
Ndio.
Lakini sasa hivi Tabu kaolewa, ana ndoa yake nyingine, ameamua tu kuja kushare experience ya wakati ule miaka hiyo kitambo.
kabisa. Kabisa, kabisa kabisa.
Sasa Tabu sasa hivi shida anayoipata kubwa ni moja.
Sasa hivi umekubalika ukweni?
Mbona unataka kuleta uchambuzi? Hivyo hivyo.
Umesikia? Umesikia kama jasho kidogo, kijasho.
Yaani kama nimenitoka fulani, yani ongezeni, ongeza IC number 20. Kwani mwisho ngapi?
Tuonge 16.
Hata tutakuja kuzungumza baadaye.
Hiyo jambo la wakati mwingine.
Tukio litakaponipiga hapo tutakuja kuzungumza. Tuliachane kwanza. Ili tuwekeni kwanza, tuna download kwanza. Taarifa zenye nishazipata.
Na changamoto nyingine ambayo unaipata kwenye mapenzi yako ya sasa hivi nadhani ni kimo. Yule mtu mrefu.
Ufupi.
Maanake unajua nimeona kwenye ile picha nusu mng'oe kidevu.
Sasa ndio tuna machi. Afu huyo ajui kapo.
Kwani mfupi yule? Mbona mrefu?
Mimi ndo naniambia mfupi.
Huyu ndo mfupi.
Ah, yani yule ni mrefu.
Ndio tuna machi.
Mimi nimeona unajua kuna clip moja aliipost ya video angemng'oa shingo mumewe. Ile kumshika hivi ile ambusu.
Alikuwa anamkaba.
Ah, tayari kama na
Lakini nilivaa kiatu kirefu kuongeza vitu fulani mashabiano. Wewe hujaona? Ah, baba una roho ngumu bwana.
Yule umemtoa wapi yule?
Yule ni kigogo.
Kigogo.
Vijana wapo. Vijana kila kona, yani Kariakoo, Tandika wapo. Yani wapo.
Hapo
Kikubwa mimi ninachomwambia, mimi sikufichi.
Yaani wewe.
Mimi kikubwa uoga na kuaga muwazi sana wapenzi wangu wote naoishi nao. Alafu siogopi kupigwa matukio kwa sababu ni mtu ambaye nimeshiba afu nimeyazoea. Kama niling'ang'ania mimi mpaka nikawapiga mlenda wakatapika wale wakwe zangu. Wewe kwamba mimi ni jasiri? Mimi ni komando. Na kama cheo libinipite nipewe hata afisa mtendaji hivi nini.
Hapo
Kabisa. Kwa hiyo mimi namwambia, huu ndo muda wako. Ukitakiwa na mastaa wanakupenda wewe tembea.
tembea.
Nikija kukuacha hawatakuja kulike wala kucomment yao. Wewe yani watu wasinitishe kwamba tunampenda, tunamtaka, pita nao.
Yaani hiyo
Huu ndo muda wako.
kama bendi twanga pepeta.
Kwa sababu mimi nilichogundua kitu ambacho nimekigundua, mimi kuficha mahusiano yangu siwezi. Naona kuma mwili.
Na unajimwaya mwaya?
Yaani wewe utakayetaka kumchukua Dina ukimtaka yule bwana Gumbo director wangu mimi yule cameraman, wewe pita naye. Wala sina shida, isipokuwa mimi namwambia tu misingi yangu, nataka upendo, tupendane nipate furaha. Watu wanene hatupendi stress jamani.
Kweli kabisa.
Unajua.
Jioni ya leo.